Tumewaita wanahabari kuja kuzungumza nanyi ili kupitia vyombo vyenu hivi vya mawasiliano Watanzania waweze kujua ni nini ambacho kinaendelea kwenye klabu yetu ya Ruvu Shooting. Lakini awali niwashukuru Watanzania kwa namna ya kipekee, kwa namna ambavyo wameshirikiana nasi katika kipindi chote cha majonzi baada ya kuondokewa na mchezaji wetu Graham Naftar ambaye alifariki tarehe 1 ya mwezi wa 12 mwaka huu wa 2022 na mazishi yake yakafanyika kule Njombe. Wametufariji sana Watanzania, wametutia moyo na wameonesha kwamba familia ya michezo tuko pamoja. Kwa hakika tumefarijika sana. Lakini pia tuwashukuru TFF kwa namna walivyotuunga mkono katika swala hili, walivyotufariji. Rais wa TFF, katibu wa TFF ambaye alifunga safari kuja Morogoro tulipokuwa tunauaga mwili wa kijana huyu, lakini pia kule Njombe akatuma mwakilishi akaja tukaungana naye kwa pamoja. Tumempoteza kijana na tutaendelea kumkumbuka kwa namna alivyoitumikia timu yetu ya Ruvu Shooting. Lakini jambo jingine ambalo pia napenda Watanzania wajue ni kwamba timu yetu kwa kipindi kirefu sasa tangu msimu huu uanze tumekuwa tukitumia uwanja wa Uhuru kama uwanja wetu wa nyumbani baada ya uwanja wetu wa Mabatini kufungiwa, hasa pichi yake ilipoonekana kwamba haistahili. Tunafanya jitihada kubwa, ukarabati wa uwanja huo unaendelea na tunaamini kwamba mwishoni mwa mwezi huu wa Disemba, kama mambo yatakwenda jinsi tulivyokusudia, uwanja wetu utakuwa bora sana, uwanja wetu utakuwa wenye viwango, na pengine tunataka ufanane fanane na ule uwanja ambao utatumika kuchezwa fainali ya kombe la dunia kule Qatar. Lakini jambo jingine ambalo pia ninapenda kuwaeleza Watanzania, kipindi tunaanza msimu huu wa ligi, wachezaji wetu takribani 11 walikwenda kwenye mafunzo ya kijeshi na mafunzo hayo tayari yamemalizika. Bado tu kuna taratibu zinakamilishwa na tunategemea kwamba tutakapokuwa tunaanza mzunguko wa kwanza, wachezaji hawa matarajio yetu ni kwamba tutakuwa nao katika awamu hiyo. Kwa hiyo yale mapungufu ambayo yalionekana katika mzunguko wa kwanza na pengine kumaliza tukiwa katika nafasi ya chini kabisa, timu moja tu tumeiacha kule chini, tutaanza kupanda kwa haraka sana. Tutaanza kumshusha mmoja baada ya mwingine na hatimaye tufike huko juu ambako wengine wanasema wanapulizwa na upepo mwanana, ili na sisi tukauone huo upepo mwanana ukoje, tuweze kufurahi katika hali ya huko juu kileleni. Hilo tunadhamiria na tunahakika kwamba tutalifikia. Sina mambo mengi sana ya kuzungumza. Jambo la mwisho ambalo napenda pia Watanzania walijue ni kwamba tulikuwa na mwalimu kocha wetu mkuu Charles Boniface Mkwasa Master, ambaye kwa hakika kazi yake tuliifurahia na tuliipenda, na hakuna Mtanzania asiyejua uwezo wa mwalimu Charles Boniface Mkwasa katika kufundisha mpira. Ni miongoni mwa makocha wa Tanzania wasomi wazuri na wenye uwezo mkubwa wa kufundisha mpira wa miguu. Charles Boniface Mkwasa Ameandika barua kwa uongozi na kuomba kuachia ngazi kutokana na mwenendo wa matokeo ya timu hasa katika mechi 10 hizi za mwisho. Katika mechi 10 za mwisho tumeweza kuambulia pointi 1 tu, jambo ambalo halikuwahi kutokea. Sasa mwalimu nadhani akaona apumzike kwa hiari yake, lakini sisi barua hiyo tuliipokea kwa kinyonge, kwa sababu bado tulimwamini na bado tulijua ni changamoto tu za kawaida ambazo ipo siku, hasa tunapoanza mzunguko huu wa pili, zitakwisha na tutaweza kufanya vizuri. Na tunaamini fika kabisa kwamba Charles Boniface Mkwasa ni bora na ni mzuri. Sisi huwa tuamini timu kufanya vibaya kiasi fulani alafu tukakimbilia kumhukumu mwalimu kwamba ndiye aliyesababisha hali hiyo. Tuliwahi kushuka daraja mwaka 2014 tukiwa na Tom Olaba, lakini hatukumuacha, tuliendelea naye, akaja tukawa naye katika ligi daraja la kwanza na hatimaye akaipandisha timu ikaja kucheza tena ligi kuu. Kwa hiyo tulimwamini sana Charles Mkwasa, na ndio sababu tunasema tumesononeka, tumesikitika, tumehuzunika na maamuzi aliyoyachukua ya kuomba kuacha kazi ndani ya kikosi chetu cha Ruvu Shooting. Hatukuwa na namna, ilifika tu wakati tukubali japo kwa shingo upande kwa namna hiyo. Baada ya kupokea barua ya Charles Boniface Mkwasa, kwa sababu tuko katika maandalizi ya ligi na ligi inaendelea, tulifanya harakati za haraka sana kumtafuta mwalimu mbadala. Na Charles Boniface Mkwasa alikuwa na msaidizi wake na Kuchema, ambaye yeye alikuwa ni askari. Yeye pia aliomba apumzike pamoja na Charles Boniface Mkwasa. Kwa hiyo kwa kuwa ni askari amepangiwa majukumu mengine ya kijeshi. Kwa hiyo tumefanya mazungumzo tayari na tayari tunaye mwalimu kwa maana ya kocha mkuu na kocha msaidizi watakaoshika nafasi za hawa ambao kwa ridhaa yao wameomba kupumzika. Walimu hawa ninavyozungumza tayari wako kambini na hivi ninavyozungumza wanaendelea na kazi ya kuwafunza vijana ili tunapoanza mzunguko wa kwanza mambo yawe sawa sawa. Walimu hawa ni akina nani? Kocha msaidizi atakuwa Lenatus Shija ambaye huyu ana daraja A FIFA diploma, sifa ambazo zinamtosha kabisa kuwa hata mwalimu mkuu wa timu ya ligi kuu. Na timu yake ya mwisho aliyoifundisha ilikuwa ni Mbeya Kwanza. Msimu ule wakati inashuka, yeye ndiye alikuwa akifunza. Lakini pale Mbeya Kwanza alikaa tu kwa muda mfupi, takribani miezi 4 tangu alipohama kutoka Dodoma Jiji. Kocha wetu mkuu ambaye sasa ndiye anakwenda kukinoa kikosi cha Ruvu Shooting ni Mbwana Makata. Mbwana Makata, sifa zake, CV yake imejitosheleza na imetushawishi kumpa kazi hii ndani ya kikosi chetu. Amefundisha timu mbalimbali za ligi kuu, lakini pia amefundisha ligi daraja la kwanza kwa mafanikio makubwa sana. Ni kocha ambaye rekodi yake Haijavunjwa kwa kupandisha timu nyingi kutoka ligi daraja la kwanza kuja ligi kuu. Amepandisha timu 5 ambazo pengine wengine hawazielewi labda kwa umri wao mdogo. Mwaka 1998 aliifundisha Mji Mpwapwa na akaipandisha kucheza ligi kuu. Lakini pia mwaka 2002 aliipandisha Twiga ya Kinondoni ikacheza ligi kuu. Timu nyingine ambazo aliweza kuzipandisha kutoka ligi daraja la kwanza kuja ligi kuu ni pamoja na Alliance ya Mwanza, Polisi Tanzania pamoja na Dodoma Jiji mwaka 2018. Na wakati akifundisha Dodoma Jiji katika ligi hiyo daraja la kwanza, aliweza kuchaguliwa kuwa kocha bora katika makocha wote waliokuwepo kwenye ligi hiyo. Mbwana Makata aliweza kuwa kocha bora. Lakini si tu katika ligi daraja la kwanza aliweza kuchaguliwa kuwa kocha bora, hata katika ligi kuu akiwa mwalimu wa timu ya Tanzania Prison akifundisha timu hiyo ligi kuu mwaka 2016 alichaguliwa kuwa kocha bora. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya sifa lukuki nzuri na bora alizonazo mwalimu huyu zilizotushawishi kumchagua kuwa kocha wetu mkuu kwa mkataba wa mwaka mmoja, yeye na kocha wake msaidizi Renatus Shija. Lakini pia tumemchagua Kopro Msese kuwa mkurugenzi wa benchi la ufundi ambaye atashirikiana na walimu hawa kuhakikisha kwamba kikosi chetu kinafanya vizuri na hatimaye malengo yetu yanafikiwa. Tuitarajie Ruvu Shooting mpya, Ruvu Shooting ambayo itakidhi haja za Watanzania walio wengi ambao wamekuwa wakiifuatilia kwa karibu na wanaiombea iweze kufanya vyema. Kwa leo ni hayo niliyowaitia wanahabari, ambayo pia tulipenda Watanzania kupitia ninyi waweze kujua kwamba ni nini kinaendelea ndani ya kikosi chetu cha Ruvu Shooting.